Mwanariadha Kelvin Kiptum na kocha wake Gervais Hakizimana waaga dunia kufuatia ajali ya barabarani. Na ajali hiyo imeweza kutokea katika barabara ya Eldoret kuelekea Kiptangata, ambapo Gervais Hakizimana na Kelvin Kiptum walikumbana na mauti yao. Wanafamilia na askari wa traffic wameweza kuthibitisha kifo hicho. Kelvin Kiptum aliyekuwa na miaka 23 akikumbana na mauti yake aliweza kuvunja rekodi ya dunia iliyowekwa ni Mkenya mwenzake, namzungumzia Eliud Kipchoge, kwa kukimbia masaa 2 na dakika 1 na kuweka yake ya masaa 2 na sekunde 35. Mafanikio haya aliweza kuyapata mwaka jana ndani ya Chicago na kuandikisha historia hiyo, na matarajio yalikuwa makubwa kwake na hata kwa kila mtu ulimwenguni mwaka huu, maana alikuwa anajitayarisha kushindana na wakongwe wa riadha ikiwemo Abdi Eliud Kipchoge na Nageeye itakapofika pale mwezi wa 8. Safari yake ya mafanikio ilianza Kipsat Kipcherio Village, ambapo alianza kujifundisha kukimbia akiwa na umri wa miaka 13. Ilipofika mwaka 2018 ilibidi aweze kuomba viatu ili aweze kukimbia katika shindano lake la kwanza, maana hakuwa na uwezo wa kununua viatu. Na kilichofuata ilikuwa ni kuandikisha historia kwa kuweza kushinda mataji katika mchezo huo wa riadha. Na sisi kama Wanachumani Music tunasema kwa ndugu na familia na pia kwa dunia nzima na hata kwa nchi yetu ya Kenya, tunatakieni pole na sote tunasema rest in peace Kelvin Kiptum. Pia usisahau kusubscribe, pia kushare ili news zinapotoka kama hivi unakuwa mtu wa kwanza kuzipata.